Kuja kurejea wakati mwingine ndani ya Yesu, wakati Baba atazidi kutujalia na kutuhimiza. So leo sikiza mambo ya ajabu. Leo ni mambo makuu sana na ni mambo mazito ambayo naenda kuyasikia leo ndani ya Kristo, sehemu ya 4 ama part 4. Part 4 ni volume 4. Kwa yule ambaye hajasikia volume 1 na ama mafundisho ambayo yamepita ya ndani ya Kristo, ningeweza kuhimiza ukipata simu nzuri na kukuarusa hii, utayapata yale mafundisho, tunaweza kukutumia na kukusaidia sana. Fundisho nzuri, tunazidi kuelimika ndani ya Kristo na kujiona jinsi tulivyo na kujiona katika Baba na Mwana. So ndani ya Kristo. Leo nataka tuangalie Yesu katika incarnation. Leo nataka tuangalie Yesu katika kufanyika mwili. Incarnation maanake ni Yesu kufanyika mwili. Incarnation maanake ni Mungu kufanyika mwili ama Yesu katika mwili. Leo tunaenda kuangalia, tumwangalie Yesu katika incarnation na resurrection. Ni vitu viwili tunaenda kuangalia, incarnation na resurrection. Kuzaliwa kwa Kristo kutoka katika tumbo la Bikira Maria na kuzaliwa kwa Kristo kutoka katika wafu ama katika ufufuo wake. So tunaenda kuangalia vitu viwili. Uwe makini sana, maana ni fundisho tricky na ni fundisho la ajabu na ni fundisho kuu sana. Si fundisho ambalo utalisikia likiufundishwa katika madhehebu mengi, lakini wewe umechaliwa kulipata ili kwamba ukaweza kumuona Yesu jinsi alivyo. Tunaenda kumwangalia Yesu katika incarnation. Incarnation imesema Yesu katika mwili alipokuwa kule Nazareti. Alipokuwa anaitwa Yesu, juu Yesu wa Nazareti ama Yesu wa Mariamu, Yesu wa Yusufu, huyo Yesu aliyetembea Galilaya. So tunaenda kumwangalia katika mwili na tumwangalia katika ufufuo wake. Tutaona vitu viwili vya ajabu, utaona vitu viwili tofauti, alafu utatembea sawa sawa. Sasa kuzaliwa huku kwa Yesu Kristo ama kuzaliwa huku kwa Kristo sio kama mwanadamu. Nataka uwe makini na unifuate makini sana, maana nitaenda mbio kidogo. Kuzaliwa kwa Yesu katika incarnation, kuzaliwa kwa Yesu katika incarnation ama kutoka katika tumbo la Mariamu si kuzaliwa kwa kawaida, sio kuzaliwa kwa kawaida. Ama kuzaliwa huku kwa Kristo sio kama mwanadamu alivyozaliwa, bali ni Mungu kufanyika mwili. Unielewe vizuri. Kuzaliwa huku kwa Yesu kutoka katika tumbo la Mariamu sio kama mwanadamu anavyozaliwa, bali ni Mungu kufanyika mwili. Tuko pamoja? Narudia, kuzaliwa huku kwa Kristo sio kama mwanadamu alivyozaliwa ama mwanadamu anavyozaliwa, bali ni Mungu kufanyika mwili. Ni Mungu kufanyika mwili. Niko katika kuzaliwa kwa kwanza kwa Kristo kutoka katika tumbo la Mariamu. Kuzaliwa huko si kama kwa mwanadamu. Wewe ni shahidi. Mwanadamu ndiye asaliwe duniani, anahitaji watu wawili. Anahitaji mume na mke, anahitaji mume na mke ili wapate kuleta mwanadamu duniani. Tuko pamoja? Kweli si kweli? Kuzaliwa kwa kawaida ambako tunajua ni lazima tuwe na mume na mke, wawe together au wawe pamoja ili walete mwanadamu duniani. Lakini kuzaliwa kwa Yesu ni tofauti na huku kuzaliwa ambapo mwanadamu anazaliwa. Yesu hakusaliwa na Yusufu, bali Yesu amefanyika mwili. Kuzaliwa kwa Yesu katika tumbo la Mariamu ni Yesu ama Mungu kufanyika mwili. Haya mambo ni mazito sana, uyashike kabisa. Hii ndio topic nzuri na ni topic ambayo inaweza ikakupa mwangaza wa ajabu na ukatembea ukiwa kifua mbele. Ukatembea kifua mbele ukasema kweli nina siri ya ajabu. Maana ni siri ambayo watu hawaielewi kabisa. Haleluya. Kuzaliwa kwa Yesu kutoka katika tumbo la Mariamu si kuzaliwa kwa kawaida. Kuzaliwa huko ni Mungu kufanyika nini?
Ni Mungu kufanyika mwili. Unaposikia Yesu aliyesaliwa na Mariamu, unafaa picha ambayo inahitaji kuja katika your mind ni kwamba ni Mungu kufanyika mwili. Kuna tofauti ya kufanyika mwili na kuna tofauti ya kusaliwa. Lakini picha tu kwa sababu ametoka katika tumbo la Mariamu, anaitwa kwamba alisaliwa katika Mariamu alimzaa. Mariamu alimzaa. Nikigusia tu kidogo, Mungu hawezi saliwa. Haleluya. Mungu hawezi saliwa Bwana. Mungu atasaliwaje? Na yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Lakini alifanyika mwili katika tumbo la Mariamu. Haleluya.
Amen.
Uwana wa Yesu unazungumziwa katika jinsi mbili. Uwana wa Yesu, si anaitwa mwana pekee wa Mungu? Anaitwa hivyo. Anaitwa mwana pekee wa Mungu. So uwana wa Yesu unazungumziwa katika jinsi mbili. Katika vitabu hivi ama katika hiki kitabu tunachokisoma inaitwa sonship, uwana wa Yesu, sonship, uwana wa Yesu. Nataka tusomewe Yohana 1:14. Leo tunaanza na hiyo. Nataka usikie kusaliwa kwa Yesu ni Mungu kufanyika mwili ama ni neno, maana Mungu ni neno. Ni neno kufanyika mwili ndio kunaitwa kusaliwa kwa Yesu katika tumbo la Mariamu.
Yohana 1 mstari wa 14 inasema, naye neno alifanyika mwili
Boss kidogo. Naye neno akafanyika, neno kufanyika mwili ndio inaitwa incarnation.
mwili,
Haleluya. Neno kufanyika mwili ndio inaitwa incarnation. Kusaliwa kwa Yesu Kristo maanake ni kusaliwa kwa Yesu Kristo ama ni Mungu katika ubinadamu. Neno kufanyika mwili ni Mungu katika ubinadamu. Neno kufanyika mwili ndio inaitwa incarnation, ndio kusaliwa kwa Yesu Kristo ama Mungu katika ubinadamu. Unaposoma hapo na naye neno akafanyika mwili, oh, anazungumzia Mungu katika incarnation. So patiane Biblia hapo dada ajisomee. Patiana hii Biblia kwa huyu dada asome hii. Yeah. So aendelea sasa.
Akakaa kwetu,
Akakaa kwetu. Hebu rudia neno akafanyika nini?
naye neno alifanyika mwili
Hebu ruti John chapter 1 mpaka 2 hapo.
tu.
John chapter 1, 1 mpaka 2.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kumbe mwanzo kabisa kulikuwa na neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Ana huyo neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Kumbe neno huyo ndiye anaitwa Mungu. Haleluya. Pause tu kidogo. Huyo neno ndiye anaitwa nani? Huyo neno ndio Mungu. Na huyo neno ndiye alifanyika nini?
Mwili.
Simu nijibu ndio tuende sawa jameni. Huyo neno ndiye alifanyika nini? Ruti vizuri, soma hapo vizuri.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Mwanzo kabisa kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
na huyo neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Neno Mungu alikuwa ni, na neno ni Mungu. Mungu ni so aliye, tunaposoma 14, naye neno akafanyika mwili. Ni nani aliyefanyika mwili? Ni nani alifanyika mwili?
Mungu.
Tuseme kwa sauti.
Mungu.
Nani aliyefanyika mwili? So Mungu kufanyika mwili ndio kunaitwa kusaliwa kwa nani? Nataka tu tuende mpaka unielewe. Neno kufanyika mwili ndio Mungu kufanyika, na huko ndio kunaitwa kusaliwa kutoka kwa tumbo la nani? Very good. Kufikia hapo si kama umenipata. Nisiendelee kama hujaelewa. Nimesema tunazungumzia Yesu katika mara mbili, eh? Tunazungumzia yeye katika incarnation, kusaliwa kwake katika incarnation ambapo inaitwa kufanyika mwili, alafu tutazungumza katika ufufuo wake pia kunaitwa kusaliwa. Sasa Tumepata kitu hapo. So kuzaliwa kwa Yesu Kristo ndio kunaitwa incarnation. Mungu katika ubinadamu. Sema Mungu katika ubinadamu. Sema kwa sauti kubwa, Mungu katika ubinadamu.
Mungu katika ubinadamu.
Tuseme tu kwa sauti bwana. Sisi tumekula tu vizuri kabisa, tumeshiba. Oh, bwana, kuna mtu akukula jana. Sema hivi. Sema hivi. Neno kufanyika mwili.
Neno kufanyika mwili.
Bwana, hata hapo nje mtu hawezi kukusikia. Sema Mungu nini? Neno kufanyika mwili.
Neno kufanyika mwili
ndio Mungu kufanyika mwili.
Ndio Mungu kufanyika mwili.
Na ndio kunaitwa kuzaliwa kwa Yesu.
Na ndio kunaitwa Kuzaliwa kwa Yesu.
Ni Mungu katika ubinadamu.
Ni Mungu katika ubinadamu.
So Mungu alishuka duniani mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Umeelewa sasa? Mungu alishuka kutoka mbinguni mwenyewe akavaa mwili wa mwanadamu. Kuna mahali anasema mwili sijui sadaka na dhabihu sijui hukusitaka, alafu Hebrews, alafu anasema mwili uliniwekea tayari. Manake alifanyika mwili. So ubinadamu wa Mungu ndio unaitwa wana wa Mungu. Sema hivi, nataka turutie wote. Sema ubinadamu wa Mungu ndio unaitwa
Ubinadamu wa Mungu ndio unaitwa
mwana wa Mungu ama wana wa Mungu. Sema wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Ubinadamu wa Mungu ndio unaitwa mwana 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 wa Mungu.
Sonship. Anaitwa mwana pekee wa Mungu aliye hai. So Yesu kutoka katika tumbo la Mariamu aliitwa mwana pekee, mwana pekee wa Mungu aliye hai. So nataka uelewe hivi. Elewe hivi. Unaposikia Yesu akiitwa mwana pekee wa Mungu, anamaanisha Mungu kufanyika mwili. Mungu kufanyika mwili ndio inaitwa mwana pekee. Haleluya. Mungu kufanyika mwili ndio inaitwa mwana pekee. John chapter 1:18.
Yohana 1 mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Yeah.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Mungu mwana
aliye katika kifua cha Baba.
Umesikia hiyo ni statement? Mungu mwana pekee ndiye aliye katika kifua cha Baba. Rudia statement.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba.
Mungu mwana Na tukasema Mungu alifanyika nini?
pekee.
Mwili. Akaitwa mwana, anaitwa mwana pekee wa Mungu.
Wa Mungu.
So yeye mwenyewe alifanyika mwili, na neno lililowekwa pale la Mungu kufanyika mwili ama jina alilopewa, aliitwa mwana wa Mungu aliye hai ama mwana pekee wa Mungu aliye hai. Mungu kufanyika mwili inaitwa mwana pekee wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliye muona Baba ama Mungu. Manake yeye anajijua, hawezi kuwa hajijui. Si ni kweli? Ya, mwenyewe anajijua. Haya, soma John chapter 3:16.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee.
Ngoja. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa mwana. Sasa unaposikia hata akamtoa mwana, ni Mungu kufanyika nini? Ni Mungu kufanyika nini? So katika ufahamu wako unaposoma hapo unafaa uelewe vipi? Uwe na ufahamu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akashuka mwenyewe kutoka mbinguni akaja duniani. Si kama unapata.
Akashuka mwenyewe, akafanyika mwili yeye mwenyewe ili apate kumwokoa mwanadamu. Soma sasa.
Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee. Jina mwana pekee nimekuambia ni Mungu katika mwili, ndio inaitwa mwana pekee, incarnation, ndio kusaliwa kwa Kristo. Unaitwa ubinadamu wa Mungu, ndio mwana pekee. Usiangalie Mungu kando, ukaangalia Yesu kando, ukaangalia sijui Roho kando, sijui mwana, hivi vitu vyote. Ona, huyu anaangalia Mungu, huyu anaangalia mwana, huyu anaangalia Roho. Wanafanya kazi katika viwango tofauti, lakini akiwa ni mtu mmoja. Amefanya kazi yake katika viwango tofauti ama katika nafsi tofauti, lakini akiwa ni mmoja peke yake. Maana ana uwezo wa kujikawa yeye mwenyewe akaacha kama mwana, na kule kwingine tutaona. So anakuwa ni Baba, anakuwa ni Mwana na anakuwa ni Roho, huyo mtu mmoja. Hayo ni majina. Na Yesu peke yake ndiye ana huo uwezo, au afanyiwi limitation. Usimlimit Mungu ya kwamba hii itawezekanaje. Yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu na anayaweza haya yote. Nielewe sasa. Nafikiria penye nimefikia sasa, tumemuona kwamba neno akafanyika mwili. Hapo mwanzo tunaambiwa kulikuweko neno na neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kumbe aliyefanyika mwili ni Mungu. Aliyefanyika mwili ni nani? Ni Mungu. Akapewa jina, anaitwa nani? Yesu Kristo. Na huyo Mungu kufanyika mwili ndio kunaitwa kusaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Mungu katika ubinadamu ndio kunaitwa kusaliwa kwake katika tumbo la Mariamu. Hakuna mwanaume alihusika kwa kumzaa Yesu. Na kawaida ya mtu kusaliwa duniani tunaelewa kwamba mpaka mbegu mbili siwe, tuwe na mbegu mbili. Yesu amesaliwa tu kwa neno. Yesu mwenyewe amefanyika mwili duniani. Ni Mungu kuja duniani kumwokoa mwanadamu. Ndio anaitwa mwana pekee. Haya, tunapoenda katika kufa na kuzikwa na kufufuka kwake, Mungu anaachilia hii title ya mwana pekee. Narudia, tunapoenda katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, Mungu sasa anaachilia hii title ya kuitwa mwana pekee, inakuwa haiko, anatumia title nyingine. Nataka unielewe vizuri. Tunapoenda sasa katika kufa kwa Kristo na kuzikwa kwake na kufufuka kwake, Mungu anaachilia hii title ya mwana pekee, inakuwa haiko, anatumia title nyingine. Anatumia title nyingine. Kabla ya Yesu kufa, kuzikwa na kufufuka, kabla alikuwa anaitwa mwana pekee wa Mungu. Lakini baada ya kuwa sasa amekufa, akazikwa, akafufuka, hiyo title ya mwana pekee wa Mungu inaondoka. Hiyo Mungu anaachilia hiyo title, anaitwa title nyingine ambayo tutaiona mbele. So kwa sababu mauti ya Kristo ilikuwa ya usalishaji. Mauti ya Kristo ilikuwa ya usalishaji. So kuna kusaliwa kwa wana wengi. Mauti ya Yesu Kristo yalikuwa ni mauti ya usalishaji, na kwa mauti ya Yesu Kristo kunasaliwa wana wengi sana. John chapter 12:24.
Yohana 12 mstari wa 24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi,
Chembe ya ngano isipofanya nini?
isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Wow. Yesu anaposema chembe ya ngano isipoanguka katika, Anasema chembe ya ngano isipoanguka wapi? Katika nchi. Yesu alikuwa anazungumzia mauti yake. Chembe ya ngano, huo analeta mfano wa mauti yake. Anaposema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, maanake anazungumzia mauti yake mwenyewe, ni vile atakavyokufa. Anazungumzia mauti yake. Alikuwa mfano wa mauti. Nini? Ulikuwa ni mfano wa mauti ya Kristo. Anaposema ile jembe ya ngano, chembe ya ngano ni mfano wa mauti ya Kristo, ya kwamba asipokufa akafufuka atabaki hali ile ile, hakutakuwa na usalishaji, hakutakuwa na wokovu, hakutakuwa na uzima, hakutakuwa na kuachiliwa roho, hakutakuwa na haki, mpaka chembe ya ngano ianguke katika mchanga ama katika inji ipate kufa. Anasemaje hapo mwisho wa hicho kipengele? Anasema ipate, ama rudia tu chote.
Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa
Bali ikifa
hutoa mazao mengi.
hutoa mazao mengi. Anazungumzia mauti yake, ilimlazimu afe, asikwe na afufuke, ili kufuka kwake alete wana wengi, alete mazao. So kabla ya mauti yake alisimama kama mwana pekee wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kabla ya mauti ya Kristo alisimama kama mwana pekee wa Mungu, na katika kufa na kufufuka kwake anakuwa katikati ya wana wa Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Rudia nami, sema kabla ya mauti yake
Kabla ya mauti yake
alisimama kama mwana pekee
alisimama kama mwana pekee wa Mungu,
wa Mungu, na katika kufa na kufufuka kwake
na katika kufa na kufufuka kwake
anakuwa katikati ya wana wa Mungu.
anakuwa katikati ya wana wa Mungu.
Sasa katika kufa kwa Kristo, anapofufuka anakuwa katikati ya wana wa Mungu. Sasa haitwi tena mwana pekee wa Mungu. Tuko pamoja? Sawa. So kunakuwa na mazao. Kwa mauti ya Kristo inaleta mazao. Haleluya.
Amen.
Kutokana na mauti ya Kristo tunaona mazao. So mauti yake ni kwa ajili ya usalishaji. Sema mauti ya, nataka kurudia nyuma. Sema mauti ya Kristo ni kwa ajili ya usalishaji. Sema kwa mauti ya Kristo ni kwa ajili ya usalishaji.
Mauti ya Kristo ni kwa ajili uzalishaji.
Yeah. Maana kwa mauti ya Kristo ndio wewe uko leo unajiita muamini mwenye haki wa Mungu. Hebrews chapter 2:10. Hebrews chapter 2 verse 10.
Waibrania 2 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwako, akileta wana wengi
Yeah. Akileta wana wengi
waufikilie utukufu,
waufikirie utukufu.
kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
Haleluya. Kiongozi mkuu wa wokovu wetu anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani?
Yesu Kristo.
So katika kukufa kwa Kristo, kusikwa na kufufuka, ameleta watu wanaitwa wana,
Wengi, wengi,
ameleta wana. So seme kwa sauti, ameleta. Kwa nini unasema ukijitauti? Unajua kama unanifuata hautajitauti, lakini kwa sababu unifuati vizuri ndio unajitauti. Nikisema hivi atakataa. Mauti ya Kristo imeleta wana, mauti ya Kristo imeleta
wengi, wengi,
wana wengi. So ni katika kufufuka kwake ameleta wana wengi. Ni katika kufufuka kwake ameleta wana wengi. Katika kufufuka kwake ama katika mauti ya Kristo. Mauti ya Kristo naona wana wengi wamesaliwa. Wewe ni mmoja na wengine tumesaliwa katika mauti ya Baba, mauti ya mwana wa Mungu.
Mungu katika incarnation ametusaa katika mauti yake. Ametusaa katika mauti yake. Twende Warumi 8:29. Warumi 8, ngoja tu 29. Ya tu kidogo usisome, nataka nitafute tafsiri nyingine. Tunaendelea kuhimizana kwamba usisoe tu katafsiri kamoja ka Biblia, kwa mtu akusoma tafsiri nyingi ili upate kuelewa na maandiko vizuri. Kuna mhubiri mmoja nilisikia akisema hivi, si Matthew ndiye alinitumia hiyo kitu ama alikuwa nani? Hiyo video. Anasema anaweka Biblia zinapangana hivi. Anasoma hii, anasoma hii, anasoma hii, anasoma hii, anasoma hii. Alafu anaangalia zote. Maana anaangalia zote vile ambavyo ziko na anapata kinachostahili. Haleluya. Usiekemee tu kwa tafsiri moja ya Biblia ukaenda nayo. Kwa mtu wa kusoma tafsiri nyingi, maana hizi Biblia zimetafsiriwa na watu wasomi tu kabisa, watu tu kwa kawaida. So kuna wengine wametafsiri Biblia, nataka unielewe vizuri. Kuna wengine wametafsiri hizi Biblia wakiwa na mtazamo wao kwa kile wanachoelewa. Unanipata? Yaani anatafsiri akiwa na mtazamo wake kwa kile ambacho na ufahamu alio nao. Na si unakuta wakati mwingine anaweza akakuchanganya, maana huenda ana ufahamu tofauti ya kile kilichoandikwa. Haleluya. Sasa tunachambua maandiko, sehemu nyingi ya maandiko, ili tupate kuelewa aswa kabisa kinachostahili maana pale ni nini. So tusomee hiyo Warumi 8:29.
Warumi 8 mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Hii inasema wafanye nini? Wafananishwe
Na mfano wa mwana wake.
Unaona hii inasema kufananishwa. Eh? Si inasema hivyo, siujibu ama yako inasemaje? Inasema wafanye nini? Ama soma kwa sauti tena.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Kufanya nini? Kufananishwa. Kufananishwa. Sikia habari njema inasema hivi. Tafsiri ya Good News. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Oh, tunasoma 29, sorry. Mimi nimesoma 28, eh? So tunasoma 29, sorry. Inasema hivi 29. Maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndiyo aliowateua wapate kufanana na mwanawe. Ondoa mambo ya kufananishwa, wapate kufanya nini? Kufanana na wanawe. Hebu niulize hivi. Wazazi wenye mko hapa, wazazi wenye wako hapa, wakati ambapo huwa tunasema mtoto anafanya nini kwako, huwa tunasema anakufanana ama tunafananisha? Huwa tunatumia tamkani, anafanya nini? Ama tunasema anafananishwa na wazazi. Unajua kufananishwa ni maana yake hujatokana na yeye. Nataka unielewe vizuri. Kufananishwa inadhihirisha kwamba sio mbegu ya huyu iliyohusika. Unanipata? Unanipata dada? Kufananishwa kunadhihirisha kwamba si mbegu yako imehusika. Wewe ukianza kufananisha watoto wangu kwangu ukasimamia hapo, inamaanisha mbegu yangu haijahusika. Lakini kama mbegu yangu imehusika, unasemaje? Wanafanana kwa sababu ya mbegu. Come on. Nasema hivi, mtoto wangu tukienda kufanya DNA watafananisha ama DNA itaprove kwamba ni wangu? Sasa kufananisha kunatoka wapi? Kama DNA inasema ni wangu, anabaki kuwa tunafanana. Sasa tafsiri ya habari njema ndio inasema hivi kwamba Maana hao waliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanawe. Wapate kufanana. Mungu amemleta mwanawe duniani tufanane naye. Na nikasema mwana wa Mungu ni Mungu katika ubinadamu. Haleluya. Maanake amekuja ili tufanane na yeye mwenyewe. Ili mwana, hebu sikia, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Haleluya. Ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu. Sasa hebu nikuulize, ndugu wamesaliwa wa ndugu watano. So wametoka kwa mbegu moja. Kama wametoka kwa mbegu moja, unawafananisha ama wanafanana? Wanaweza kuwa wafanani sura, lakini wanafanana katika DNA ama katika asili yao. Maana wametoka na baba mmoja, maanake asili yao, DNA yao itaprove kwamba wametokana na mbegu moja ya baba. Haleluya.
Amina.
Maanake tunaposema hivyo inamaanisha kama Mungu amekuja tufanane na yeye. Maanake mimi nafanana na Mungu, wewe unafanana na Mungu. Maanake mimi nafanana na wewe na wewe, yaani tunafananana. Unapata? Tunafananana maana tumezaliwa kutoka kwa mbegu moja. Si kama tunaelewa. Tunapata? Umezaliwa kutoka na mbegu ya baba yako. Haleluya. Baba yako anayeitwa nani? Mungu. Haleluya. Yeah. So hiyo tafsiri hiyo inasema ili wafananishwe. Lakini tafsiri sahihi inafaa iitwe ili wafanane na mwanawe. Wow. So baada ya ufufuo wake Kristo anakuwa na majina tofauti. Baada ya kuwa Kristo amefufuka, jina la mwana pekee linaondoka. Sasa anakuwa msaliwa, kunakuwa na masao mengi. Manake sasa yeye anakuwa ni msaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Ili mwana awe kwanza miongoni mwa ndugu wengi, anakuwa mwana awe miongoni. Manake Yesu anakuwa ni msaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Yeye ndiye amesaliwa wa kwanza kutoka katika mauti. So hukufanana sio Yesu wa Nazareti, bali ni Yesu mfufuka. Sema kufanana huku sio kwa Yesu katika mwili, ni Yesu kutoka katika ufufuo.
Yesu.
Kufanana kwako na Kristo si Yesu wa Nazareti aliyeponya watu Nazareti kula akitembea. Unafanana na Yesu mfufuka, aliyefufuka. Haleluya. Yule ambaye alifufuliwa, huyo ndio mnafanana na yeye. Paulo anasema hatumjui mtu sasa katika mwili vile tulivyomtambua Kristo katika mwili, si sasa. Tunamjua katika nini? Katika roho. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe ni roho ikao katika mwili, wewe si mwili, wewe ni roho. So Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Sema Yesu Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza.
Yesu Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza.
Sema Yesu Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza
Yesu Kristo anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
kati ya ndugu wengi. Ni baada ya ufufuo wake. Sema hivyo, ni baada ya kufufuka.
Ni baada ya kufufuka.
Kabla hajafufuka anaitwaje?
Mwana pekee.
Sema kwa sauti. Kabla Yesu hajafufuka. Maana kabla hajafufuka, maana kabla hajakufa. Kabla Yesu hajakufa anaitwa?
Mwana pekee.
Baada ya Yesu kufa na kuzikwa na kufufuka anaitwa?
Mzaliwa wa kwanza kati ya wana wengi.
Unaona vile mnafanya maneno ya ajabu. My friend, hii siri nilikwambia usichukulie msaa jameni. Hii ni siri ya ajabu. Hii kitu utakisikia mahali uenda. Utakitafuta ukisikia mtu akikwambia mambo kama utayapata. Wewe utasikia tu ukiambiwa kwamba muaminini Yesu wa Nazareti, huyo ndio mnafanana na yeye. Yesu katika incarnation, Mungu kufanyika mwili, anaitwa, si tuseme jameni, Mungu katika mwili, tuache mchezo jameni.
Mwana pekee.
Mungu katika mwili anaitwaje?
Mwana
Mungu katika mwili anaitwaje?
Mwana pekee.
Mungu katika kufufuka kwake ama Kristo katika ufufuo wa Kristo, title inapatilika, anaitwa, si tuseme kwa sauti, kwani Matthew tu ndiye anasema.
Mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Huku sauti. Anaitwaje?
Mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Anaitwaje?
Mzaliwa wa kwanza
Sema kwa sauti, Yesu baada ya kufufuka anaitwa nani?
Mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Jina la mwana pekee limefanya nini?
Imeisha.
Limeondoka. Sasa hata leo Yesu haitwi mwana pekee. Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
Wengi.
Soma first, soma Wakolosai. Wakolosai 1:18.
Wakolosai 1 mstari wa 18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Rudia tena, rudia tu, anza tu afresh.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza kati ya wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa Unaona majina vile inapatilika.
Wafu.
Mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu.
Kwa wafu.
Soma tena.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu ama ndani ya wafu.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
So Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amina.
Hii ni tofauti na ile ya kuzaliwa kwa Bikira Maria. Hii ni tofauti. Hii ni nini? Tofauti. Sisi tumechukua sura ya Yesu aliyefufuka. Sema mimi nimechukua sura ya Yesu aliyefufuka.
Mimi nimechukua sura ya Yesu aliyefufuka.
Sema kwa sauti, mimi nimechukua sura
Mimi nimechukua sura ya Yesu aliyefufuka.
ya Yesu aliyefufuka. Anaitwa mzaliwa wa kwanza
Naitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi.
kati ya ndugu wengi. Tuame mpaka Hebrews chapter 1 5 to 6.
Waibrania 1:5 inasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
5 mpaka 6.
Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Amletapo Yeah. Sio mwana pekee tena, anaitwa mzaliwa wa kwanza. Haleluya!
Amina.
Manake anaongelea katika ufufuo wake. Hii inaongelewa katika ufufuko ama ufufuo wa Kristo. Inaongelewa katika ufufuo wa Kristo. Kabla Yesu hajafika msalabani anaitwa mwana pekee. Baada ya kuwa amekufa, kuzikwa na kufufuka, anaitwa mzaliwa wa kwanza. Tuhame mpaka Ufunuo wa Yohana 1:5, Revelation chapter 1:5. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 1:5.
Ufunuo wa Yohana 1:5 inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Yesu anaitwa nani?
Mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Anaitwa nani?
Mzaliwa wa kwanza waliokufa.
Maanake Yesu alitoka, yeye ndiye alikuwa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu. Yeye hakufufuliwa na mtu, alifufuliwa na Mungu ama na Roho. Zinaitwa nguvu za Mungu. John chapter 17 21 to 22. John chapter 17, Yohana 17 21 hadi 22.
Yohana 17:21 inasema, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
What?
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Alafu mtu anasema kwamba msikawanye, si Mungu hawezi share utukufu wake na mwanadamu. Hapa anasemaje?
Nami
Utukufu ulionipa nimefanya nini?
Nimewapa wa ya.
Nimewapa wao. So Yesu ametupa utukufu ambaye Baba alifanya nini?
Alimpa.
Alimpatia, akatupatia sisi.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Huo utukufu unatufanya tunakuwa na umoja kama wao walivyo na umoja.
Na umoja.
Ehe. 22 umemaliza. Sasa utukufu ule ambao Yesu alikuwa nao alitupa sisi tu umoja kwa sababu ya utukufu wake. Utukufu ambao Yesu alikuwa nao ametupa sisi ili tuwe umoja. So Yesu katika ufufuo ni motel. Sema Yesu katika ufufuo ni motel.
Yesu katika ufufuo ni model.
Ni motel. Yeah, very good. Yesu katika ufufuo ni motel. Ni motel. Yesu katika ufufuo, Yesu katika ufufuo ni motel. Wengine wote wanatokana naye. Tunakuwa mmoja. Hii topic uelewe vizuri. Hii kikupita Bwana. Nakwambia hii kikupita. Yesu katika ufufuo anaitwa motel ama ni motel. Wengine wote wametokana naye, tunakuwa mmoja. Tumesaliwa na mauti ya Kristo. Tumesaliwa na mauti ya nani? Ya Kristo. Sisi tumesaliwa na mauti ya Kristo. Tunafanywa kama yeye alivyo. Sema tunafanywa kama yeye alivyo.
Tunafanywa kama yeye alivyo.
Tusafiri katika kitabu cha waraka wa Yohana 1:4-17. First John chapter 4:17. Tusomewe kwa haraka ili tuokoe muda iwezekana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 17 inasema, katika ili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Yeah. Haleluya. Kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo humu wapi? Hebu nikuulize, nimesema hivi baba aliyekuzaa wewe. Ama acha niseme hivi. Mama yako hajawahi kuambia baba yako. Alafu kuna mwingine mama hajakuonyesha baba, unanipata? Alafu kuna mwingine katokea. Alafu ni kama mwingine akatokea ambao hauna uhakika na yeye. Mtaanza kufanya nini? Kufananisha. Yule mwingine mnafananisha ni kama sura inakuja kuja, ni kama kutembea, angalia kutembea, angalia miguu, angalia mdomo, mnafananisha, si ni kweli? Kwa sababu hamuna nini? Uhakika. Hata wewe unayefananishwa kwa huyo mtu hautakuwa na uhakika. Utaambia hata mimi najaribu kujifananisha na yeye lakini sijui. Kwa sababu gani? Hauna uhakika. Lakini baba aliyekuzaa amekulea akiwa na mama yako mpaka umekuwa mtu mzima, unaweza jifananisha na yeye. Unasema nini? Tunafanana na yeye maana ni baba yangu. Kwanza ukiambia watu baba, huyu ni baba yangu na ujasiri. Kwa sababu gani? Nimekaa na yeye. Yaani aliponizaa mama akanionyesha ni yeye, na amekuwa nikimuona mpaka mahali tumekuwa na yeye. Hajatokea tu msituni akaja nikaanza kuambiwa ni kama ni huyu ama huyu kabisa tumekaa na yeye. So hautakuwa na shaka katika moyo wako kwa sababu una uhakika wa baba yako. Una uhakika. Dekla, una uhakika na baba yako? Hauna shaka. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe na uhakika kwake, ya kwamba nina uhakika na baba aliyenizaa katika neno, jinsi halivyo ama kama halivyo, hivyo ndivyo nami nilivyo humu ulimwenguni. Haleluya.
Amen.
Uwe na uhakika kabisa pasipo shaka. Usisikilize watu wanasemaje. Mafundisho yako mengi yamejichanganya. Tunasoma neno la Mungu kabisa linasema hao aliowajua tangu mwanzo aliwachagua ili wafanane na mwanawe, si kufananishwa, wafanane. Asili kabisa ni ya Baba. Asili ya Baba ni asili yako. Roho ya Mungu ndiyo roho yako. Kama halivyo hivyo ndivyo ulivyo. Haleluya.
Amen.
Usijitazame kwa jinsi ya mwili, jitazame kwa jinsi ya roho. Kuna wakati mmoja tulijichanganya nini, mafundisho yalituchanganya. Tulipokuwa kanisa la Kangemi walikuwa wanatufundisha kwamba tunafanana na Kristo. Hata unaambia you are a wonderful man. Ya kitu kama hicho. Alafu unasema, alafu unaambia, tunafundisha kwamba mtu asianze kukuambia unafanana vibaya, wewe unafanana na Mungu. Sisi tulikuwa tunaambiwa hivyo.
Alafu mahubiri mengine yakakuja yakasemaje? Hatufanani na Mungu katika mwili huu wa nje, tunafanana katika mwili wa ndani. Maanake ni nini? Kama unasema unafanana na Mungu katika mwili wa nje, kunawezekana una kibara. Mungu ana kibara? Kuna wa kike na wa kiume, so Mungu yuko wapi pale? Wengine ni bilikimo, wengine ni warefu, so anakuwa ako wapi? Haleluya. So tukakuja kupata conclusion, anaposema tunafanana na Mungu, tunafanana kwa jinsi ya roho. Haleluya. Si katika mwili wa matope. Maandiko inasema huu mwili umetokana na matope, umetoka kwenye mavumbi, umetoka kwenye ardhi, lakini wewe umezaliwa kutoka juu. Haleluya.
Amina.
Wewe ni wa juu, wewe ni wa roho. Anasema kilichozaliwa na roho ni roho. Haleluya. Aliyeunganishwa na roho wanakuwa roho moja naye. Roho ya Baba ni roho yako, maisha ya Baba ni maisha yako, asili ya Baba ni asili yako. Oh! Hatuzungumzii huu mwili. Wewe leo umeshuka na Mungu je, kama unafanana wa nje, yeye ameshuka. Kati ya mume na mke, Mungu ni yupi? Mtazame kwa jinsi ya roho, na wewe jitazame kwa jinsi ya roho. Usijitazame kwa jinsi ya mwili. Usimkane Baba, kubaliana unafanana na baba yako. Yesu Kristo ni model, hao wengine wote tumetokana naye. Roman chapter 12:1. Nini 2? So sorry. Roman chapter 12:2. Tuendelee. Wale wamepita, endelee.
Warumi 12:2.
2. Yeah.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Nataka ustate kabisa. Nataka uelewe kinachozungumzwa hapo kwa makini. Anza vizuri.
wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Manake nini? Manake nini? Manake anamaanisha nini? Kutofuatisha namna ya dunia manake nini? Anamaanisha hivi. Yaani kuika, sema kuika.
Kuiga.
Sema kuika.
Kuiga.
Kufuata asili isiyo yako. Kufuata asili isiyo ya kwako. Anamaanisha kwamba tusiike, tusianze kufuata asili isiyo ya kwetu. Tufanywe upya nia zetu ili tufuate asili yetu, ili tuone asili yetu kama tulivyo. Haleluya! Usiike asili isiyo kwako. Asili isiyo kwako ni asili ya Adamu. Haleluya! Asili, wewe si mwanadamu wa kawaida, wewe umezaliwa kutoka juu. Maandiko inasema tumezaliwa mara ya pili na mbegu isiyoharibika. Haleluya, ambaye ni neno la Mungu limetusaa. Neno la Mungu ni roho, manake nimezaliwa na Roho Mtakatifu. Kama nimezaliwa na Roho Mtakatifu, mimi naitwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Pasipo matendo yako kuhusika, naitwa mtakatifu. Haleluya. Tusiike asili sio yetu. Asili sio yetu, achana nayo, maana ulishaachana nayo. Nia yako ifanywe upya. Nia manake ufahamu wako upate kubatilishwa, uweze kuona jinsi ulivyo, uone asili yako, uielewe ndani ya Mungu, ujione katika Kristo. Ukijiona katika Kristo hautaona matoadoa, hautaona mtu amepotoka, utaona mtu amekwama, utaona mtu ambaye ni zaidi ya washindi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Wow. Wafilipi 3:21 nitasoma. Utasoma hiyo alafu mimi nitasoma TKU. Tafsiri ya TKU. Philip chapter 3, Philip chapter 3:21.
Wafilipi 3 mstari wa 21. Naye atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Sasa sikia hivi linasema. Ataibatilisha miili yetu minyenyekevu na kuifanya iwe kama mwili wake yeye mwenyewe. Hebu soma hiyo tafsiri nyingine. Nataka uone tafsiri hizi mbili. Kuna vitu viwili katika hizi tafsiri.
Atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake.
Huyu ametumia upate? Upate? Tunaona bado huyu Swahili Union Version anazungumzia kupate kufanana. Pate kufanana. Lakini sikia inasema hivi, ataibadilisha miili yetu minyenyekevu na kuifanya iwe kama. Hebu sema iwe kama. Iwe kama. Hapa si kufananishwa, iwe kama. Haleluya. Yaani mwili wako unakuwa kama, iwe kama mwili wake yeye mwenyewe.